Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Qadr kumalizia aya zilizobakia. Sura ni aya 5, lakini ni sura kubwa sana, sura nzito sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salam hiya hatta matla al-fajr. Anasema kwamba hapa tumeanza sisi aya hizi kwa kuelezea. Ukitizama aya hizi inazungumza kuhusu habari ya umuhimu na utukufu wa hii Lailatul Qadr, usiku huu, usiku wa heshima na utukufu uliotukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa kujalia ndio usiku wake huu, usiku wa kushuka wa Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia namna gani alivyoitukuza Lailatul Qadr kwa kusema ma adraka, anamwambia mtume wake, unajua wewe ma Lailatul Qadr kitu gani? Maanake mtu umemwambia jambo lakini unafahamu, lakini lokusudia unafahamu, lakini maanake kwani kusudio lake ni kusudio lake hivi na hivi na hivi, basi mimi nilifikiri kusudio hilo. Kwa hivyo inapokuja ma adraka, kama kwamba kumfahamisha zaidi, usione basi usiku tu wa Lailatul Qadr, la, usiku mzito, usiku niliochagua mimi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hiyo ndio siku ya kuteremsha Qur'ani, kitabu ambacho kitachukua ni hidaya kwa ulimwengu mzima, kwa umma wako wote ya Muhammad, sallu ala nabii, kwa umma wako ya Muhammad ila yaumil qiyama. Kitabu, hakuna kitabu kitukufu kama hiki. Naam, kushuka kwake na kushangiliwa na malaika kwa kila aina na kutukuzwa usiku huu, ndio na aya hizi zinazoelezea ni kitu ambacho kina utukufu pekee, na ukilinganisha na sura nyingine ni mwanzo wa kitu, mwanzo kuteremka kwa Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na leo jambo lolote ukianzisha mwanzo unafanyia sherehe, sio? Imetoka wapi fikra hii? Kama ichukua katika nini? Kwa kuteremshwa kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu kajalia usiku wa kushangiliwa na kusherehewa na kufanya ibada nyingi na kutukuzwa usiku huu, na watu wasali sana, kwa sababu kasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Na kama tumeona tumeelezea kwamba yule mtu ambaye anatenda mema anajiepusha na maasi, akawa anajitahidi katika ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na akapania zaidi katika siku 10 za mwisho, na Mwenyezi Mungu akamjalia kwa radhi zake akaipata Lailatul Qadr, basi kapata kila amali aliyoifanya kwa siku ile zaidi kuliko miezi 1000, zaidi kuliko miaka 83 na miezi 4. Khairu min alfi shahr. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man adrakaha adraka khairan kathira, kasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kasema man adrakaha, alidirika kaipata thawabu yake ya siku hii, usiku ule, basi anasema man adrakaha adraka khairan kathira, amediriki na kupata khairi nyingi sana. Waman hurimaha, na aliyenyimwa usiku huu, waman hurimaha faqad hurim, waman hurimaha, aliyenyimwa basi kanyimwa vitu vingi. Na utaona ndo kwa dunia ya kisasa ndo musimu wa kila kitu, musimu wa washoni.
Ramadhani nzima kucha wanafanya kazi, wanaenda kupumzika asubuhi, kulala kucha kazi, time za ibada ndio tuzima kazi. Mchana sina nguvu na mimi nitakushona mbio mbio, ana oda kanzu ngapi za sikukuu. Kwa hivyo ukitizama washoni wananyimwa mambo haya mengi, wanakosa vinyozi. Ikiingia siku 10 za mwisho tena au wiki ya mwisho au nini wananyimwa kheri hizi nyingi. Wavuvi anaona samaki wanalisha, akae kwenye chombo chake afanye ibada, chambuza, inamkosa, inampita hii. Au uongo? Kazi za usiku, wanakwenda usiku wanachambuza samaki wa usiku, unajua tena kwa mataa na manini makarabai na nini, basi utamu wa kuvua anasahau kama usiku katika Lailatul Qadr yanampita mambo mengi. Watu wenye shifti wanakuwa katika shifti kama hospitali, manasi, madaktari au nani, sababu wanafanya kazi tukufu, kazi kuwatazama binadamu wenziwe na kwa matibabu na kuwatazama wakati wanapohitaji hija ni haji. Lakini watu wengine huwa wanapenya penya kidogo hata katika shifti zao, akaingia akatandika msala yake leo Lailatul Qadr akapiga japo rakaa 5 mbio mbio, au akipata fursa akisali rakaa 2 akaenda akafanya kazi yake akisali tena, kwa kujua kwamba huu ni usiku wa nini unahitajia mtu kujipinda na kufanya ibada sana. Ndio kwa maana watu wengi watu wana mashifti hawa, mimi nawajua mimi kula Arabuni, ikifika 10 ya mwisho anachukua livu, mtu anachukua livu, ni mwezi wa ibada, mwezi wa kuchuma na thawabu. Wanachukua livu ili wapate kupumzika, alafu mwisho akamalizia 27 utamshtukia kwenda umra. Wanakwenda kwa gari, wanakwenda kwa ndege, kwenda umra yao, wanarudi zao kula Idi na watoto wao. Na kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba hapa kuna thawabu nyingi sana. Halafu usiku huu, usiku ukitizama hizi aya zenyewe, inna anzalnahu fi lailatul qadr, fawasil zake qadr, wama adraka ma lailatul qadr, mwisho wa neno khairu min alf shahr, tanzil malaikatu waruhu fiha biidhni min kulli amr, salamun hiya hatta matla fajr. Alqadr, qadr, shahr, amr, fajr. Hizi zote ni fawasil zake, inamalizikia nini? Maneno matatu, harufu tatu, qaf, dal sakne, re, shahr, shin, he sakne, re, amr, mim sakne, re, matla fajr, fe, jim sakne, re. Na sura kama hizi ambazo zenye kumalizikia kwa kama alfajri wa shahri na nini, asli yake neno harfu ya mwisho ri kasra, walfajri wa layalin ashrin washafi walwatri wallayli idha yasri. Hizi mfano wake sura kama hii fawasil aina moja. Na hii ndio utukufu wa Qur'ani, kwamba hata kule kumalizikia kwa ayat kuna siri kubwa. Hajataja miaka mingi, kataja shahr kwa sababu ndio sasa qadr, shahr, amr, fajr. Sasa wakosa watu wanaofanya katika kusoma, baada ya kusoma al-Qadr, Lailatul Qadri, basi ile re kwa sababu ya kusimama inakuwa sakine, wanaibadilisha ile kasra ya ri wanaipeleka kwenye dal. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Makosa alfi shahr au shahr, la, iwache sakine vile vile, qadr zote mbili zile sakine mbili. Walfajri, mtu anasoma walfajr wa layalin ashir, walfajr wa layalin ashr washafi walwatr, hata walasr. Walasri inna linsana lafi khusri, utamsikia mtu anasoma walasr inna linsana fi khusr, la, iwache sin na sakne yake khusr na re itie sakne. Walfajr wa layalin ashr walasr, والعصر إن الإنسان لفي خسر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، بقلقلة نري ساكنة، سو صبر Sabr. Kwa hivyo hizi sura taban mara nyingi utaona fawasil, fawasil manake maneno yanayoishia mwisho yanakwenda mfumo mmoja, na dalili kwamba maudhui yake ni moja kama tulivyoelezea siku za nyuma. Lailatul Qadr allati ashraqat biha al-ardha ba'da dhulumatiha, usiku huu ulioleta mwangaza, mwangaza ukang'ara ardhi yote na kuondoa giza cha ujahili na ushirikina na dhulm, kwa kuleta hii haki Qur'ani yenye kubainisha mambo. Imeondoka ikaleta mwangaza kwa kuondoa giza kilichokuwepo, giza la ujinga, giza la nini, la dhulma na ushirikina. Hii Lailatul Qadr ndio aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha kitabu cha mwisho kwa mtume wa mwisho, kitabu cha mwisho, akhir alkitab ala akhir rusul, kwa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo usiku kama huu unahitajika kwamba kila mmoja ajitahidi katika kufanya amal khair. Fa hiya lailatul umr, usiku huu kwa umri wako wote ukipoteza ndio umepoteza. Usiku wake thawabu zake zaidi kheri kuliko hata thawabu za miaka 83 na miezi 4 ya ibada. Naam, kwa hivyo mtu asikose fursa hii, opportunity hii asiache kabisa, lazima ajitahidi katika ibada, na hasa ilivyokuwa Mwenyezi Mungu kaichagua siku hii, kaiwacha kwamba nini isijulikane siku gani, ili usiweke siku ile tu kafanya ibada. 7 25 27 Ramadhani au 25, siku zote hata hajali wala hasali wala nini, anangoja siku ile ndo afanye ibada. La, uhangaike siku 10, taharau fi al-ashr al-awakhir, itafute iltamisuha fi awakhir Ramadhan, fi ashr awakhir, itafuteni katika siku. Vipi itafute? Kwa kuangalia juu kutafuta? Itafuteni kwa ibada, kwa wingi wa sala, itafuteni kwa wingi wa kusoma Qur'ani, itafuteni kwa dhikri nyingi, wa tasbihi wa takbir wa tahmid, itafuteni kwa amal khairat, amal khair, na katika amal khairat itafuteni kwa njia kama hizo. Kwa hivyo ujue kwamba usiku huu madhal Mwenyezi Mungu ameutukuza na akasema baada hii tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Allah amechagua siku hii kwamba ndio siku ya kushuka malaika wa kila aina na kushangiliwa siku hii, bali si hivyo tu, ni siku ya kuandikwa mambo yote yatakayotokezea kwa mwaka mzima mpaka Lailatul Qadr ijayo nyingine. Huu ndio usiku ambao Mwenyezi Mungu ameuchagua kwa ajili ya iwe ndio siku ya kufanya mambo mazito. Laila yenyewe yenye qadr, yenye heshima kubwa. Usiku huu kajalia kwamba ndio siku amali zote wanakuja malaika kuteremka, kuandikwa na kukiri katika. Na sisi tunajua katika nini, katika surati Rahman nasema kulla yawm yasaluhu man fi samawati wal ardh, kila siku anamuomba kila kilichokuwa mbinguni na ardhini, na kila siku jambo jipya linatokezea. Kula yaumin huwa fi sha'n, Mwenyezi Mungu katika jambo, kula yaumin huwa fi sha'n fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, sio yasaluhu, yasalu yasalu Allah yote, kila man fi samawati, waliokuwa duniani, waliokuwa mbinguni, ikiwa malaika, ikiwa viumbe gani wengine, wal ardh, yasalu man fi samawati wal ardh, na kila mmoja anapewa masala yake, lakini kila anachopewa kwa siku ile kishakadiriwa zamani katika Lailatul Qadr, kishakadiriwa na kishaandikwa kwamba siku fulani, baada ya wiki, baada ya mwezi, baada ya miezi 6, miezi 7, kutokana na Lailatul Qadr ile fulani ataomba hichi, alikuwa mbinguni, alikuwa ardhini. Yasaluhu man fi samawati wal ardh, anamuomba Mwenyezi Mungu chochote uje kukiomba kesho wewe, kishadawiniwa, kishaandikwa katika Lailatul Qadr iliyopita ya mwaka mzima, isipokuwa Lailatul Qadr ijayo. Yasalu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n, kila siku na yeye katika jambo linatekelezwa. Kushuka kwa malaika kama alivyosema inna anzalnahu fi lailatul qadr, linganisha na aya mwenziwe, aya pacha hizi Katika sura Dukhan ya pili baada Hamim wal kitab al-mubin, aya 3 inasema nini? Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika tumeshusha hii katika usiku wa baraka, usiku wa baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Qurani yote kidogo si maonyaji tu kwa ndani yake, unaonya wewe binadamu, unajichunga ili utekeleze yaliyokuwemo ndani katika maamrisho na makatazo. Mundhirin. Halafu akasema hii ina fiha, aya inakuja sasa ya 4 katika surati Dukhan, anachambua zaidi yalokuja katika inna anzalnahu fi lailatul qadr, ongezea na hili chukueni katika nini, katika inna anzalnahu fi lailatul mubaraka, ndio hiyo lailatul qadr, lailatul mubaraka. Hapo wasfu wake lailatul qadr ni lailatul mubaraka. Akasema katika sura Dukhan ili kuchambua zaidi, tanazzal malaikatu ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, akasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huu hubainishwa kila jambo la hikma, hikma yake Mwenyezi Mungu alolipangia. Fiha yufraqu, na hiyo akaelezea maulama kwamba nini usiku huu ndani yake hubainishwa kila jambo lililokadiriwa na Mwenyezi Mungu litokee kwa kila mtu, kwa kila kiumbe, kwa kila jambo katika mwaka mzima mpaka Lailatul Qadr, mwaka mzima mpaka Lailatul Qadr. Na aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kwa kusema ni amran yufraku kullu amrin hakim amran min indina, jambo litokalo kwetu, kila jambo, kullu amrin. Kwa hivyo amran min indina, kutoka kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna kunna mursilin, hakika sisi ndio wenye kutuma. Na yote haya kufanya Mwenyezi Mungu kwa kuandika matokeo yote yatakayotokezea mwaka mzima, hii yote anasema rahmatan min rabbika. Ewe Muhammad, waambie umma wako kwamba hii ni rehma kutoka kwa Mola wako mlezi, rahmatan min rabbik. Haya lazima yanukuliwe haya kupelekwa katika nini? Katika Surati Al-Qadri ipate kuchambua zaidi maana yake. Na Mwenyezi Mungu jua kwamba innahu huwa as-samiul alim, mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu yeye rabbi samawati wal ardh wama bainahuma. Haya lazima yawe kwa yakini katika nyoyo zenu kwamba rabbi samawati, yeye as-samiu al-alim, ni yeye rabbi samawati wal ardh, Mola na mlezi wa mbingu na ardhi zote, wama bainahuma, na vilivyokuwemo baina samai wal ardh, in kuntum muqinin, kama nyinyi mna yakini wa jambo hilo, basi mjue utukufu wake na mjue utukufu wa usiku huu. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit, yeye ndo yeye tu mwenye kuhuisha na kufisha, hakuna Mungu astahikiwa kuabudiwa ila yeye. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, Mola wenu mlezi na Mola wa baba zenu wote waliopita tokea kuumbwa kwa Adam. Kwa hivyo tunapokuja aya katika hii, kama aya kama hii, halafu tunajua hapa tanazzalu almalaikatu waruhu, huteremka malaika na ruh, fiha, katika usiku huu, biidhni rabbihim amra min indina, kwa tumeona katika sura Dukhan, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi, Mola wao malaika, kwa idhni ya Mola huteremka katika usiku huu kwa idhni ya Mola wao, min kulli amri, kwa kila jambo linaandikwa, yatakayotokea yote, yatakayotokea yote. Na salam hapa. Alafu kasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba tanazzalu malaikatu? Aslan neno tanazzal nini maana yake tanazzal? Tanazzalu asli yake tatanazzal, te moja imeondoshwa. Tanazzalu bimaana tatanazzal. Halafu tanazzalu hii ikiwa kashuka imeshapita fi'il madhi, hii mudhari imetajwa kwa fi'il mudhari, kitendo cha kutendeka, present tense. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili yatakarar tikrariha sanawiyan, kila mwaka linakuja siku yake. Mwenyezi Mungu kaliwekea siku hii, kwa hivyo iwe bushra, jambo jema, hongera kwa Waislamu Siku hii kuja wajipinde, kwa sababu pia siku hii anashuka Jibril, tanazzalu malaikatu waruh. Sasa tukitizama neno tanazzalu au tatanazzal, kuna tanazzul tafaul, yani neno mfano tatanazzal au tanazzul, mfano alimtuhu fataallam. Nini maana yake taallam? Amechukua talaqa alilm tadrijian, kwa daraja daraja, fataallama. Kwa nini? Inaonyesha kwamba jambo hili linatokezea tena na tena mpaka anajifunza akawa anajua, inachukua muda mrefu kwa daraja, na kwenda kidogo kidogo kwa awamu mpaka anafika taallam. Kwa hivyo nini? Halafu tatanazzal, kwa Waarabu wanasema nini? Kitendo cha wenyewe kujitenda. Kasartu, nimevunja, fatakassar, ikavunjika, ikavunjika, yani imevunjika wenyewe, fi'il mutawa wanaita, yani wenyewe kimejifanya kitu kile, nimemsomesha akajifunza, fataallam, lakini alfailu alhaqiqi huwa Allah, yeye aliwapa amri washuke. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema la ilaha illa Allah kisha wakastaqim katika ibada, siku ya kufa tatanazzalu alaihim almalaika. Tatanazzal imetiwa te ziada hapa, tanazzalu kwa uhafifu ili itoke habari haraka haraka, bushra bishara, tusicheleweshe, kwa maana watu wengine wakihutubu wanaeleza mukaddima kwanza, yeye anaeleza bwana, ingia katika point tujue nini urejea. Hata akianza kuja watu washatafirika, ule utamu ushaondoka. Imekuja haraka tanazzalu. Lakini hapa anakwenda kubashiriwa yule mtu wa peponi anaposhuka malaika, wale watu waliosema la ilaha illallah wakasali wakatekeleza, inna alladhina qalu, hakika waliosema rabbuna Allah thumma istaqamu, tatanazzalu alaihim almalaika, malaika na wanamteremkia wanamwambia nini? Alla takhafu wala tahzanu, usiogope unakokwenda kuzuri, wala usihuzunike, wala acha nyuma utatizamwa na Mola wako. Waabshiru biljanna, wanabashiria hongera pepo, lati kuntum tuadun, simaidiwa. Wanaonyesha skrini kubwa mbele yake, anaiona pepo, anaona pale maq'adu fil janna, anafurahi. Unaona mtu anacheka tu, anaona mambo wewe huyaoni. Allahumma ja'alna min ahli janna insha Allah. Kwa hivyo tatanazzal hapa, tanazzalu na tanazzalu, tatanazzalu maana na siku hivyo tu, kwa sababu kuna maneno mengi yanayokuja yakatumika katika nini, katika kukatakata baadhi ya nini, kwa te kuondoshwa. Kuna tadhakkarun na tatadhakkarun, tadhakkarun la'allakum tadhakkarun, tatadhakkarun, te moja imeondoshwa, moja ipo, sio? Au maneno mengine famasta'u wamastata'u lahu naqb, famasta'u an yadhharuhu, alipojenga nani Dhulqarnain ukuta ule, wakajaribu wale nani, watu gani wale Yajuju wa Majuju kukiuka, wameshindwa. Ukuta madhubuti, ukuta mrefu. Famasta'u an yadhharuhu, wameshindwa, kila kijaribu kupinda wapindukia upande wa pili, wameshindwa. Mastata'u lahu naqba, wala hawajaweza. Sta'u na stata'u maana moja moja fupi, moja bila te, wala hajaweza kupenya, la kuvunja kupenya madhubuti, wala kukiuka juu mkubwa mrefu. Kwa hivyo hapa tastati' alayhi sabra, dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Maneno kama haya yako mengi. Kuna mfano kama waliokwenda fihi rijalu yuhibbuna an yatataharu wallahu yuhibbu almutahhirin, bimaana mutatahirin. Te imeondoshwa mutahirin na ikatiwa shadda kwenye te, badala ya te ikaondoshwa. Kwa hivyo unakuta neno ala innal musaddiqina walmutasaddiqina, musaddiqina wenye kusadiki, mutasaddiqina wenye kutoa sadaka. Moja ina te hapa basi, isipokuwa musaddiqina bila te ni sidq, kuamini. Tasadduq yani kutoa sadaka. Lakini ukitazama kwamba hizi aya nyingi inakuja kwa te na bila te, na kila moja wanaleta maelezo yake, kwa nini imetoka te na kwa nini ipo te. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha, katika usiku huo wanashuka, wameshuka baada ya kupewa amri na Mwenyezi Mungu, wanashuka almalaika tanazzal.
Alafu pia ijaja nazal, mfano ameshuka, ila imekuja tatanazzal kwa sababu inaonyesha kwamba nini ni kitu cha mudhari, mfumo wa mudhari, kwamba kitu cha kuendelea usiku mzima. Wanakuja makundi kwa makundi malaika, kila mmoja na wakati wake na matekelezo yake, anakuja kutekeleza aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamii awqati layl, salamu ni hata matla alfajiri, mpaka alfajiri inapoingia wako katika nini? Katika kushuka makundi kwa makundi. Almalaika tanazzalu almalaikatu waruhu, katajwa malaika akatajwa ruh, na wengi wanasema ruh inaweza kuwa ruh ni Jibril, ambayo ni sharhi ya mwanzo hiyo. Wengine wakasema la, ruh ni kikundi kingine cha malaika ambao walikuwa bora kuliko malaika wa desturi. Arai wa ara kathira kuhusu maana ruh, lakini mara nyingi ruh ni part of malaika. Na kwa nini kataja wasiseme malaika wote sinaingia ruh pamoja nao? Kamba la, hii takhsis min at-ta'mim, yani min al-am unakhasis kitu kutoka general unatoa kitu in particular. Yauma yaqumu ar-ruh wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, siku ataposimama ruh mbele, mstari wa mbele kwanza Jibril na malaika baadaye nyuma yake. Katajwa ruh na malaika si pamoja, la, ruhu kwanza kiongozi wao awe mbele. Kwa hivyo yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa. Kwa hivyo hii lugha hii hutumika sana kwamba kutajwa kitu kikatolewa katika nini. Hafidhu ala salawat, hifadhini sala zote zifanyeni kwa adabu na kwa heshima na kwa wakati na kwa ikhlas na kila, sio hafidhu ala salawat, salati zote tano, la kama huwa salati alwusta, na sala ya kati na kati baina tano ile ya tatu ile kati, wa salati alwusta. Tayeb, salati alwusta imo katika ala salawat mwanzo, la khasis kwamba hii katika tano, lakini hii in particular hii hasa itieni nguvu zaidi na msimame kwa lillahi qanitin, tena kwa unyenyekevu mkubwa mwinuke. Kwa hivyo salamun hiya hata matla alfajr, hiyo ni salama na salama usiku mzima mpaka alfajiri inapanda. Akasema hapa salamun hiya hata tanazzalu almalaikatu waruhu fiha min kulli amr, yani bikulli amr, yote maana moja, kwa kila jambo wanateremka na kutekeleza na kudawiniwa kila kitu kwa mwaka mzima katika jambo min kulli, ikiwa masiba, ikiwa jambo lolote linatokezea, salamun na salamun min kulli amrin, min kulli musiba, min kulli accident, imetokezea jambo, umeungua moto na nini, watu waliokufa, waliofufuka, kule amri, kila jambo, waliozaliwa na hapa salamun hiya, huwa usiku wenyewe, hiya Lailatul Qadr bi maana hiya usiku huu, hal salamun kwa lailat nafsiha au salam kwa muda wote ule, salamun min kulli amr, min kulli amri salam, kwa kila jambo ina salama kwa siku hiyo. Ikiwa kuna balaa kubwa kwa siku hiyo haitakuwa na balaa, pengine yatokeze mambo kadha, kila Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu amezuia. Wanashuka malaika wa ruhu fiha min kulli amrin salam, walosoma wasisite min kulli amri, wakaendelea salamu, wakaingia katika kulli amri. Kwa hivyo salamu hii amani na salama kwa kila jambo, salamu min kulli amri salam. Halafu kaja pekee yake hiya usiku la Qadr, hata endelea mpaka matla alfajr, mpaka kupambazuka asubuhi. Kwa hivyo unaposema Lailatul Qadr na salam baina yao, hal salam ni laila usiku au salam ni wakati au salamu ni ile usiku wenyewe? Yaani kwamba Mwenyezi Mungu kajalia usiku huo wa amani, au salamu ni malaika kuja kuwasalimia aulia Allah, wale watu wema, watu mawali, ahlu taati, wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Taslimu malaika Lailatul Qadr ala ahli almasajid, kuja kuwasalimia, yote inaweza kuwa kila malaika akimkuta mumin humsalimia na humbarikia na kumwombea dua kila la kheri, Mwenyezi Mungu amzidishie katika ile jambo lake analofanya. Lailatul Qadr salimatan, hata shetani la yastati'u an ya'mal fiha su'an, shetani hawezi kufanya jambo bovu katika usiku huu wala kufanya adha yote.
Min kulli amr. Sheikh Shara anasema nidhamu al-kaun, universe yote, ulimwengu wote, mambo yake yote siku hiyo yanatekelezwa na kupangiwa. Min kulli amr, na tena atakayepangiwa kwa salama, salama min kulli amr. Kwa hivyo nidhamu al-kaun, kila jambo lilitokezea katika ulimwengu huu, ikiwa katika ardhi, ikiwa katika mbingu, ikiwa wapi, yote kila kitu na malaika wote wanaoshuka siku hiyo wanashuka kwa kila mmoja, si Israfil, si Jibril, si Malakul Maut, si nani, wote na kila mmoja wanakuja kwa kusherehekea, ikiwa kwa usiku ule, lakini kwa usiku mwingine katika utekelezaji wa mambo katika Lailatul Qadr nyingine zinakuja. Kwa hivyo sura hii tumeeleza hapa kwamba Mwenyezi Mungu, mbona vita vinatokezea, Mwenyezi Mungu amejalia siku hii salamu, lakini vita la lazima pawepo vita. Walaula dafullahi nasa la fasadat al-ardh. Ingawa Mwenyezi Mungu hajafanya hawa wakapigana hawa, ingelikuwa nguvu moja tu katika ulimwengu, basi wangelifanya ufisadi zamani, wakatekeleza na kuharibu kila kitu. Lakini unapokuwa na nguvu ya kupigana na nguvu nyingine, kila mmoja anakuwa anajichunga, la mimi nikifanya hivi nitakuwa. Kwa hivyo usalama unapatikana kwa upande, tukisoma hii aya walaula dafu llahi nasa la fasadat al-ardh. Kwa hivyo nafikiri wakati umefikisha na hii aya tumeshamaliza. Salamun min Allah, salamu ma Allah. Katika salamu bimaana nini? Anastahiki kila mumin apate amani, apate utulivu, apate salama katika mambo yake, apate kila la kheri. Madha siku hii aipate furaha kwa yule mumin, kwa siku ile kufanikiwa kutekeleza yale yanayotaka Mwenyezi Mungu kwa ibada. Salamu kwa watu wote wanaoishi katika ardhi hii, ili wabarikiwe na kupata thawabu za kutosha. Hii ndiyo kusudio la sura hii, wallahu aalam.